Leo tutasuka nywele hii ambayo unaiona. Hii nywele ni nzuri sana kama una saluni jamani. Rasta nayotumia ni Superstar kutoka Darling Tanzania. Tutaanza kwa kukata partition zetu kwa sababu kama ambavyo unaona kuna nywele zingine zimelalia upande wa sikio, kuna zingine zimezunguka kwa nyuma na zote tunatakiwa twende tukazisuke. Tunaelewana? Ya, kama ni mgeni hakikisha una subscribe. Jina langu mimi ni Farida Othman. Huwa nafundisha vitu vingi sana sana hususan katika swala zima la urembo. So, baada ya kukata nywele zangu nitafanya tu kuzibana. Hizi ninazobana hapa nitasuka style yake, za pembeni pia hivyo hivyo na zile ambazo zinabakia. Style ambayo nakwenda kusuka leo ni style ya stitch, lakini itakuwa ni round and then katikati kutakuwa kuna knotless ambazo ni za triangle. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna swali sehemu hujaelewa, basi tutaendelea kuulizana, okay? Kwa wale ambao ni wageni jamani, kama huja subscribe, subscribe. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, pia tunawakaribisha kwa shilingi 12,000 tu, tutaendelea kuwafundisha. Umesoma nywele kama hii, huna sehemu ya kutuma feedback, basi kwenye group letu la WhatsApp ndio sehemu sahihi ambao wewe utakutana na sisi. Pembeni nilikwambia hii nitaisuka knotless. Hichi kipartition kidogo tu nitakisuka knotless kama hivi ambavyo unaona. Kwa wale ambao hamjui knotless, naomba uangalie hii video kwa umakini, kitu gani nakifanya hapa. Yeah, ni tunasuka tu knotless kama tunavyosuka kawaida. Tunaelewana? Kwa hiyo nitakata partition zangu, alafu ile kile kibutu nitakwenda kukigawa mara tatu hivi. Umeelewa? Nitagawa tena mara ya tatu. Kwa hiyo zitakuwa zimegawanyika hivi mara tatu and then nitaanza kusuka. Unaweza ukaongezea rasta kidogo, lakini usiweke rasta nyingi sana kwa sababu yeboyebo yetu tunaenda kusuka ni nyembamba. Kama ambavyo unaona hiyo ni mara ya nne naongeza hapo, and then nitaenda kuongezea tena mara ya tano, alafu nitasuka kibutu changu hivi. You see? Yeah. Kwa hiyo nitasuka hivi kama ambavyo unaona, alafu nitakitwisti taratibu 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 kuelekea upande wa chini kama hivyo ambavyo unaona. Yeah. Kwa hiyo knotless hatusuki kichwa kizima. Tunaelewana? Umeona hizo nywele nilizogawa hapo ambazo nimezifungua sijazifunga na rubber band. Ni nywele ambazo tutaenda tutasuka knotless kwa siku hii ya leo. So inabidi uwe makini kwa wakati unakata, ieleweke nywele hii inaenda huku, hii inaenda huku. La sivyo utajikuta umezichanganya nywele zako na haitokaa vizuri. Okay, tutaendelea kusuka knotless zetu kama hivi ambavyo unaona. Jamani, kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, chuo chetu sisi kimesajiliwa na kinatambulika. Tupo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha vitu vyote ambavyo vinahusiana na saluni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Vile vile kwa wewe ambaye unatokea mkoani, hosteli zipo. Jamani, tumekuwa mara nyingi tunafundisha tu kwenye simu hivi na unaelewa. Mimi nikwambie kwamba ukija live utajua vitu vingi zaidi na utajifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo karibuni sana na tunawakaribisha mno. Okay? So, lengo letu sisi ni yeboyebo, tunaelewana. Kwa hiyo hii knotless ni kwa ajili ya kuisapoti yeboyebo yetu. Zile kibutu cha pili ambacho nilikuwa nimekikata tutakisuka mistari ya stichi ambayo itakuwa imerudi upande wa nyuma. Kwa hiyo lengo letu sisi ni yeboyebo ambayo ni ya stitch. Tunaelewana? Tunaelewana? Okay, tutakata cha kwanza hicho tutakiacha, alafu tutaipasua kati kwa kati kama hivi ambavyo unaona. Ile nywele ya kwanza utaigawa mara tatu kama ambavyo tunaanza kusuka kibutu cha nyuma, lakini tofauti ni kwamba hii itakuwa ni mnyoosho. Tumeelewana? Tutagawa mara tatu hivi. Tutaanza kusuka and then tutaanza kuchukua nywele upande wa kushoto, upande wa kulia. Unachota kidogo tu, alafu unaibana katikati na kidole chako cha katikati hapo, unaongezea rasta unaibana. Tunaelewana? Alafu unasuka. Unarudi huku unachota kidogo, unaibana katikati na kidole chako gumba na hichi kidole cha shahada. And then unasuka. Unachukua tena na huku unabana, alafu unachukua nywele yako. Kama unataka kuongeza rasta utaongeza na pale pale katikati unaibania, alafu unasuka. Okay? Najua watu wengi wanasema ni vigumu, ni vigumu, lakini mimi siwezi, sijui itakuwaje. Hapana. Njoo tukufundishe, angalia video mpaka mwisho, fanya mazoezi, utakuja kunishukuru. Tunaelewana? Usiangalie video juu juu dakika moja mbili tatu umeshamaliza alafu unataka uelewe. Hapana. Angalia video kwa umakini. Umeona tunavyochukua nywele, unaibana na kidole chako cha katikati. Unakunja, unakuja tena upande mwingine unachota hivi, unaibana kabisa hapo katikati.
Kama kuna haja kuongeza rasta unaongezea hapa kwa juu, and then unaibana tena unasuka. Tunasuka kinyume nyume. Ili ujue kusuka kinyume nyume, fanya mazoezi ya knotless za kinyume nyume, nywele za mikono za kinyume nyume. Baada ya hapo, issue ya kugawa partition itakuwa ni issue ndogo sana kwako na haito kusumbua. Tunaelewana. Video yangu mimi leo ni ndefu kidogo kwa sababu maelezo ya kukupa wewe ni mengi. Kuwa mvumilivu, kama unataka kujua angalia video mpaka mwisho, kwa sababu usipoangalia video mpaka mwisho kuna sehemu nyingine maelezo ya muhimu utayapita, utakimbilia maelezo mengine, kwa hiyo utakuwa haujakamilisha kitu. Sawa sawa. Okay. So kwenye mikia tutaweka mikia sawa ambayo inalingana na ile mikia yetu ya knotless. Yaani mikia ya hii stitch italingana na ile mikia ya knotless kwa sababu inabidi ionekane ni kitu kimoja. Tunasuka knotless pembeni kwa sababu usiposuka knotless nywele yako haitakuwa na muonekano mzuri. Kwa hapa mbele kote hichi kipartition ambacho tumekifungua tutasuka ebo, I mean stitch za ebo ebo. Alafu huku pengine palipobakia tutakwenda kuizungusha sasa upande wa nyuma. Tutaanzia nyuma huku kichogoni tukiwa tunapanda juu kidogo kidogo. Okay? Haya, tutakata mstari ambao utakuwa umenyooka kama hivi ambavyo unaona. Kata mstari wako, nyoosha vizuri hivi. Unaweza ukakadiria mstari mwingine utaenda kupita wapi, japo sio lazima sana. Tunaelewana. Na kama utakuwa tayari umeshakadiria utabana. Kumbuka tunaenda kuweka triangle za nini zile za knotless. Kwa hiyo kama utaweka kata kabisa, unaweza ukasuka kabisa kwa sababu kuna zingine zitashuka chini, zingine zitakwenda juu. Tunaelewana? Zingine hizi zitasukwa, zitakwenda juu, zingine zitakwenda chini. Kama utazisuka basi zikate kabisa. Kama hautozisuka usikate. Tunaelewana? Yeah. Kama nitakuwa nimekuchanganya basi niandikie kwenye comment. Mimi nawakumbusheni darasa la online kwa wewe ambaye ni msusi linakufaa sana kwa sababu vitu vinavyofundishwa ni vingi na unapaswa kuvifahamu. Hautojutia muda wako. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha sana mjiunge na madarasa yetu sisi. Okay? So tutaenda tena kusuka knotless zetu hizi hapa, hatutozijaza rasta. Either unaweza usiweke kabisa rasta au ukaweka rasta kidogo, kwa sababu hii nywele hapa tunaenda kuimix na nywele ambayo ni mstari tutakuwa tumeusuka. Kwa kama utaongeza weka kidogo sana, kama hautaongeza pia it's okay. Tutaangalia na hali ya nywele za mteja wako. Tutasuka kama hivi. Kwa hiyo tutavisuka vibutu vyetu vyote, alafu nitakwenda kuelekeza ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Kama utakuwa una swali sehemu hujaelewa, usijali, niandikie kwenye comment. Tunaelewana. So baada ya kuvisuka vibutu tutakwenda kusuka mistari. Tutaenda kuisuka ile stitch yetu. Kitu ambacho unapaswa kunotice ni kwamba kama nywele yako uliyoisuka wewe ina vibutu labda sita, vitatu unaweza ukaviweka kwenda juu, vitatu ukavielekeza kuja chini. Tunaelewana? Yeah, kwa hiyo hivyo. Okay, nitaendelea kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Rasta usiongeze rasta nyingi sana. Tunaelewana? Ni rasta tutatumia ni chache sana. Then unapoongeza unaibana nywele yako kama hivi, unasuka mara ya kwanza, and then unachukua nywele hii hapa unaibana, unasuka mara ya pili. Tunarudi tena kuja tunachukua mara ya kwanza, mara ya pili. Kwenye kibutu hapo, badala ya kuchukua nywele tutachukua kibutu. Tunaelewana? Hicho kitaenda juu, tutaenda kuchukua kingine ambacho kitaenda upande wa chini. Sawa sawa? Okay. So in case labda kuna sehemu hujaelewa basi utaniuliza, tutaendelea kuelekezana tu kawaida. Umekiona hichi, unaweza kukichukua ukakishusha chini hivi. Kwa hiyo utaangalia na nywele ya mteja wako imekaa vipi. Labda kile cha kwanza kitakuwa ndo kimekaa vizuri, utakishusha chini. Cha pili unaweza ukaachana nacho. Cha tatu ukakishusha chini. Tunaelewana? Haya. Kitu kingine ni mazoezi yanahitajika, kwa sababu unapojifunza usipofanya mazoezi basi hautoweza kufahamu. Kuangalia kwa macho ni rahisi sana. Kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, karibuni sana. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, na nywele zetu sisi tunazofundisha ni nywele za kisasa zaidi. Yaani hatukufundishi tu bora kukufundisha. Tunakufundisha nywele ambazo zinaenda na wakati, tunakufundisha nywele ambazo ukienda sokoni hata ukitafuta kazi Hauwezi, yani hakuna sababu ya wewe kukufanya ukose hiyo kazi. Tunaelewana? Ya, kwa ndo kama hivyo, tuendelee kujifunza, tuendelee kufanya mazoezi. Nywele yangu mimi nitakachoenda kukifanya, nitaenda tu kumalizia upande wa juu hapo. Usukaji huu ambao nimeutumia ndo ambao nitaenda kutumia kusuka nywele ambazo zimebakia. Okay? Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia labda style gani unataka kukata. Zipo style nyingi. Kama utakata kama mimi ambavyo nimekata, it's okay, ni style nzuri na itakufaa. Lakini kama unataka kubadili kidogo, pia inawezekana. Sawa sawa, eh? Yeah. Kwa hiyo karibuni sana, mjifunze nasi. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza nasi, karibuni sana chuoni kwetu. Hosteli zipo kwa wale ambao mnatokea mikoa. Jamani, usije ukasema kwamba Dar es Salaam ni mbali, Tegeta ni mbali, oh, si hivyo. Lakini angalia kile ambacho unakuja kukipata. Ujuzi hauna mbali. Unaweza ukachagua sehemu ya karibu na usipate kile ambacho unakihitaji. Njoeni mjiunge na madarasa yetu, hamtojutia. So nitakwenda kufunga uzi wangu kama hivi ambavyo unaona. Tafunga uzi hivi, usikaze sana. Alafu baada hapo tutaenda kuchoma na maji ya moto. Sasa kwa unaweza ukachemsha maji kwenye hita, kwenye jiko la mkaa, jiko la kuni. Mimi ninachokihitaji huwa ni maji ya moto. Angalia na mazingira ambayo yaliyopo, unaweza ukapata maji ya namna gani. Unaona hicho ulichokitwist, unaenda unakichomeka kwenye maji ya moto. Kuwa makini usimuunguze mteja wako. Ukisha kichomeka kwenye maji ya moto sasa, nitakwenda kuonyesha. Umeona hivi inavyokuwa, unachomeka kwenye maji ya moto, ukija kufungua nywele yako inakuwa ina mawimbi kama hivi ambavyo unaona. Okay? You see? Umeona hiyo nini nywele ilivyokaa. And this is our final look. Mimi niseme asante kwa wewe ambao unajifunza nasi. Wale ambao ni wateja, karibuni, tunasuka nywele aina zote kwa gharama nafuu sana. Namba zetu ni kama hizo, wale ambao mnataka kujiunga na chuo, kujiunga na grupu, ambao hamja subscribe, gusa hiyo button nyekundu na alama ya kengele, huto.